Timba kali za Afrika, DURB Radio ndio mpango mzima.
Naam, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu, washikaji wangu sehemu zote unapotizama DURB Radio I say. Kama kawaida niite kijana mashavu mashavu, wajua kila wakati napenda kutabasam, nisichopenda ni ushambwega. Kwa majina yaliyo kwenye vitambulisho vyangu vyote niite Ahmad Khalifa. Kama unavyojua ukiniona hapa hivyo unajua basi ushakolea kuyaweka mambo parawanja. So leo nina taarifa moja tu. Ndivyo basi wazee wa vijiweni wanakuambia jirani ye, chukua kiti chako uje kijiweni, maanake udaku halwa halwa utamkolea. Kama vile wanasema hadithi njoo hadithi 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 njoo utamkolea. Fresh. Kabla niweze kuingilia swala hili ambalo ningependa sote tuweze kuliangazia, kipi hupelekea mja kuhisi kwamba labda mtoto fulani sio wake? Shanipata hii. Kipi hupelekea mtu kujihisi kwamba mtoto, kwa mfano, huenda ukawa kwenye mahusiano na mdada kisha ikafanyika akapata ujauzito, baadaye mkaja mkavurugana, kisha baadaye wewe kama mwanamume ukaamua kwamba ai, hapana, yule mi kwa vile ninavyomuona yule sio mwanangu. Waona? Na mama naye labda kwa upande wake anasisitiza kwamba wewe ndiyo baba mtoto. Unajua siku zote wanasema kwamba mama ndiye anajua babake mtoto, ila pia tunajua kuna wengine ambao wanazingua. Unaweza ukampata mdada labda kwa sababu ya aibu fulani, labda kwa mahadhi ya jinsi anavyomuona baba, inakuwa ni vigumu kwake kuweza kusema mtu fulani ndio baba, so inabidi ampandikizie mtu mwingine kwa majukumu hayo. Waona? So right, najaribu kumzungumzia nani? Natumai hata kwa sasa mshajaribu kuwazia. Sizungumzii mwingine bali Diamond Platnumz. Katika msururu wake wa mapenzi na katika niseme mduara wake wa mapenzi, inavyojulikana kikamilifu kwamba fresh, tukiangalia Zari Hassan, tuona kwamba yule Tiffah pamoja na kijana wake Dangote wale wanao amewakubali kabisa. Ukirejea upande wa Kenya ukimwangalia mdada Tanashadonna Naseeb Junior pia ameweza kumkubali kabisa, ila tukiangazia mtoto Dylan ambaye ni mwanao Hamisa Mobetto, hapo ndipo kunakuwa kuna tashwishi na Dangote, yani Diamond Platnumz kabisa amesema asilani, hapana, yule sio mwanangu. Na kuna kipindi pia amekuja akasema kwamba huyu Hamisa Mobetto alikuwa akimcheza Na ikakisiwa kwamba hata pale mitandaoni kuna baadhi ya mashabiki wanakuja kujiuliza ama huenda huyu Dylan ni mtoto wake Billnass. Ila tunajua kwa sasa Billnass ana nani, sio? So aliyefunga ndoa hivi tu majuzi Mange Kimambi amekuja kukamilifu na kusema kwamba DNA, zile chembechembe ambazo zinachukuliwa kati ya baba na mwana kuthibitisha kama kweli huyu ni mwana wa mtu ama kweli wana uhusiano, iliweza kufanywa na ikathibitisha kwamba Diamond Platnumz ni babake Dylan, yani mwanae Hamisa Mobetto, kwa mujibu wa Mange Kimambi. Anasema vipi? Chukua hii kutoka kwangu, Dylan ni mtoto wa Diamond kwa 100%. DNA ilifanyika na ni mtoto wake, anajua hilo, ila sasa hivi anataka Hamisa akafanya naye DNA nyingine nje ya nchi, akidai kwamba DNA za Bongo ni za uongo. Hamisa amegoma kwenda kufanya DNA nyingine, akimuuliza kwa nini watoto wengine hajadai DNA except Dylan, na tena DNA imetoka mtoto ni wake, na sasa anadai DNA ya pili. Hamisa kaamua basi kama hataki ila mwanae kufanyiwa DNA kila, kila siku hataki. Guys, anaendelea kwa kusema guys, inabidi muelewe kitu.
Diamond anamchukia Hamisa with a passion and mostly anamchukia cause ndo mwanawake pekee mwenye mwanamke pekee kwenye maisha yake ambaye amepanda juu baada ya kuachana naye. Kazoea wanawake zake after yeye huwa wanashuka kiwango, ila kwa Hamisa imekuwa opposite. So Diamond ana ile bitterness, anamkataa Dylan kumkomoa Hamisa tu, ila mtoto ni wake na ilithibitishwa kwa DNA. Tena anazidi kwa kusema kwamba wanahabari, tukiweza kupatana na Diamond Platnumz tumuulize iwapo DNA iliweza kufanywa. Anasema kwamba atakuwa analembua lembua macho yake, ishara kuwa anajua ni ukweli. Naomba next time aulizwe hili swali na waandishi. Je, wewe Hamisa na Dylan mlishafanya DNA test na majibu yalikuwaje? Aulizwe hilo swali mumuone atakavyoanza kujiumauma, and that's because DNA imefanyika na mtoto ni wake. Seriously, aulizwe hili swali na ajibu yes or no bila maelezo marefu. Kwangu mimi naona Dylan hakuna anachokosa kwa kukataliwa na Diamond, sababu sioni hata utofauti kwa hao watoto wengine wanaomuona baba yao once a year. Uzuri ni kwamba siku zote Mungu huwa hawaachi watoto wanaokataliwa. Mtakuja kuniambia miaka 20 baadaye kama Dylan atakuwa na mafanikio ukilinganisha na hao wengine ambao leo ndo wanaonekana ni watoto. Tuko hapa, Mungu anajuaga sana kuwaheshimisha watoto waliodharaulika utotoni na kuonekana sio watoto. So kuna mengi Mange Kimambi ameweza kuyataja pale. Freshi. Ni kweli kabisa ndiyo. Watoto wanaokataliwa huwa wana baraka. Hawa ni watoto wanaokataliwa na mayatima. Kikweli huwa wana baraka sana. Hata ukimuoa mwanamke ambaye niseme watoto wake baba yao waliweza kuaga hapo nyuma, wamekuwa wakihangaika kuwachukua wale watoto, huwa wanakuja na baraka fulani. Tunaelewa, ni sawa. Lakini je, ukweli uko wapi? Wewe unahisi vipi? Labda tutumie DNA ya macho, manake labda ya makaratasi tunashindwa kuyapata kujua ukweli uko wapi. Ukimwangalia yule mtoto Dylan na umwangalie Diamond Platnumz, kuna ukaribu na kuachia uweze kujibu hayo. Kisha ukijaribu kumwangalia Nasibu Junior na Diamond, kwa DNA ya macho pale, yani hamna pingamizi. Tukienda kwa Tiffah, yani hamna, yani hatuna pingamizi. Ila mbona huku mimi washikaji wangu sitaki kuwa mchonganishi, nyinyi ndio mnajua. Ila Mange Kimambi naye anasisitiza kwamba Diamond amezoea kwamba wanawake zake akishawaacha wanateremka kwa kiwango fulani, ila Hamisa Mobetto aliweza kupanda hata zaidi ya jinsi alivyokuwa naye Diamond. Ndio maana basi anasema Diamond anamchukia with passion. Ndio maana chochote anachokifanya kujaribu kuonyesha kwamba huu ni mwanao, hii kidogo Diamond hawezi kuikubali. Nyinyi mnahisi vipi? Suluhisho hili ni nini? Manake tena inadaiwa eti Diamond anadai kwamba DNA iweze kufanyiwa nchi ya nje. Fresh. Mimi nasema hivi kwa kauli yangu, kama kweli Hamisa Mobetto anataka kuweza kututhibitishia Dylan ni mtoto wake Diamond, ni masuala yao wawili. Ikiwa yamsumbua akili sana, nataka kuthibitisha tu, sio kwa mujibu wa usaidizi kutoka kwa hela za Diamond, maana hata naye ana mpunga wa kutosha tu. Yeah? Kama ni kweli kufanya DNA ya nje ndo Dangote anataka, basi wende wakafanye. Wende wakafanye, si pesa wanazo. Wende wakafanye, ithibitishwe na tuje tuambiwe mtoto ni wa Diamond Platnumz ama sio wake. Au mnaona vipi? Aise, ni mawazo ya kwangu tu, na vile vile labda ningeweza kusoma comments za washikaji hapo kwenye post hiyo yake Mange Kimambi anavyosema kwamba Diamond Platnumz ni babake Dylan, yani mwanawe Hamisa Mobetto. Kwa hesabu za mbio mbio, acha nione wapo ndaweza kupata ile posti kisha niweze kukujuza ni yapi yanayojiri upande ule na comment za washikaji ni kama vipi. Alafu kama uko pale kwenye mitandaoni, zidi kufuatilia kwenye mitandao yetu ya kijamii, kwenye Facebook kwa maandishi ni DURB Radio, ila kwa matamshi ni DURB Radio. Alafu kama vile pia pale kwenye YouTube yetu DURB Radio. Unaweza kutufuatilia ukijua kwamba kila siku hapa ndipo mpango mzima, yani DURB Radio ndio mpango mzima. Mimi kama kawaida unaniita Ahmad Khalifa, kijana mashavu mashavu. Nachopenda kila wakati ni kutabasam, nisichopenda ni ushambwega. Jirani hadithi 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 njoo utamkolea. I say nimeweza kuipata, wacha tuweze kusoma zile comment. Kuna mmoja anajiita Joyce Nelson anasema ameongea ukweli, Mange apewe maua yake. Anasema Mange ameweza kutisha, amesema ukweli kabisa. Aha, Amina Masomola anasema kwamba watajua wenyewe huko. Wenyewe wanajua ukweli uliopo. Anasema leo kaongea ukweli kabisa, mzungu Mtanzania. Da, yani kidogo vile vile ameweza kuweka vizungu vyake mle ndani. Sasa naitwa mzungu Mtanzania. Na ni kauli yake mpende ukweli Shuaiba. Alafu Samia Salmin Mgala anasemaje? Baba alazimishwi, Mobeto lea mwanao, Mungu yupo. Baba halazimishwi. Ninajaribu tu kusample tu kauli za washikaji. Amin, Mungu yupo, atamuinua huyo mtoto. Inauma ila Mungu ampe ujasiri Hamisa. Haya ni mapito tu. Hadija Swaleh Hamisa, kauli yake hiyo. Bashir Abdullah anasema Diamond akubali tu. Da. Inakuwaje bana nyie? Alafu Grace Samfred anasema Mange leo ameua, mama pokea maua yako. Da, yani kama vile washikaji wanasema Dela na mtoto wake Diamond Platnumz. Siku zote baba wa mtoto anayemjua ni mama, ila kuna kitu kuangalia maslahi, ndio tunapoamua kuwabambikizia wanaume watoto bila kuangalia mbele kitatokea kitu gani. Hakuna mama asiyemjua baba wa mtoto wake. Emi Yodhe Mshana. Ni baadhi ya kauli tu ya wanamitandaoni pale, ila wewe unahisi vipi? Hebu tupia comment hapo chini utuambie hisia zako ni vipi, ama unahisi vipi kuhusiana na haya, kauli yako ni gani? Fresh kabisa. Ahmad Khalif ni majina ya kwangu. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Peace out. DURB Radio ndio mpango mzima.
Kwa timba kali za Afrika, DURB Radio ndio mpango mzima.